Ehe, unaambiwa bilionea wa Simba Mohamed Dewji juzi aliwapa furaha kubwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo baada ya kukabidhi cheki ya shilingi bilioni 20 iliyokuwa ikiwatoa povu watu wengi, lakini kumbe siku chache alifanya kazi ya ziada kumzuia kocha mkuu wa Simba Didier Gomes alisalie kikosini hapo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante na karibu, nikujuze tu kile ambacho nimekuandalia. Inaelezwa kuwa kabla ya kutimka kwenye mapumziko nchini kwao Ufaransa, Gomes alifanya kikao kizito na Mo Dewji na kumjulisha juu ya kuwepo kwa ofa 4 za kutakiwa na klabu kadhaa maarufu Afrika ikiwamo wababe wa Morocco Raja Casablanca. Bwana, hii ni Talent Online TV na ni kwamba tu nikuendelee kukukumbusha kwamba unaweza kutufuatilia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina ambalo ni Talent Online TV. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limepenyezewa taarifa za uhakika kutoka Simba ambazo zilifanywa siri kubwa kuwa Gomes alipata ofa hizo baada ya klabu hiyo kuwasiliana na wakala wake na kutangaza dau lao la mkwanja mrefu, na Mfaransa huyo akaona awasilishe kwa bilionea huyo wa Simba. Inaelezwa Raja Casablanca walikuwa tayari kununua mpaka mkataba wa Gomes ambao bado haujamalizika Msimbazi, ili mradi wafanye naye kazi. Mbali na wa Morocco hao, klabu nyingine zinazofukuzia ama zinazomfukuzia Gomes aliyesajiliwa na Simba Januari mwaka huu akitokea El Merreikh ya Sudani ni Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns za Afrika Kusini pamoja na timu ya taifa ya Sudan. Anasema ndipo Mo Dewji aliamua kumpa mkataba mwingine mpya utakaomfanya awepo klabuni hapo hadi msimu wa 2022-23. Nukuu, anasema Gomes baada ya kufanya kikao na Mo Dewji walikubaliana kusaini mkataba wa mwaka mmoja zaidi kuendelea kusalia hapa Simba na kuachana na mipango ya kwenda katika timu nyingine. Gomes aliondoka nchini Julai 26 kwenda kwao Ufaransa, lakini kabla ya kuanza safari hiyo masaa machache yaliyopita ndio alisaini mkataba huo wa mwaka mmoja, na mwenyewe ameeleza kuwa na mapenzi makubwa na Simba licha ya ofa nono alizokuwa nazo kuzipiga chini. Chanzo hicho cha kuaminika kilidokeza pia baada ya kuongeza mwaka mmoja, nasi ameonekana kufurahi na ameondoka kwao Ufaransa, atarejea nchini siku chache kabla Agosti 10, siku ambayo tutaanza safari ya kwenda Misri kwa maandalizi ya msimu mpya. Awali mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipiga story pia na gazeti hilo la Mwanaspoti, lakini pia akisema uongozi umepanga kuwekeza nguvu katika maeneo yote ya msingi ikiwamo benchi la ufundi ili kuhakikisha msimu ujao wanafanya mambo makubwa zaidi ya yale yaliyofanywa kwa misimu minne mfululizo iliyopita. Bwana, kufikia hapo niseme sina la ziada. Kama bado huja subscribe, endelea kutufuatilia. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.